Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina, Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Ni mteule wa Bwana ambaye amepewa kibali cha kuhubiri kweli ya Kristo kupitia Starter Gospel Radio inayosikika katika ardhi ya Njombe na inatawanyika kwingineko. Kwa hiyo unayetusikiliza hivi sasa, yamkini una ndugu jamaa na rafiki ambaye kwa Njombe yuko nje na Njombe na hawezi kuisikiliza Starter Gospel Radio ama kuipata kwenye masafa yake, basi tukufahamishe tu, unaweza kuingia YouTube na ukaandika Homina. Ukiandika tu Homina, basi moja kwa moja utapata nafasi ya kumfuatilia mtumishi wa Mungu Mtume GK Mwansasu, kwa sababu shuhuda zinarushwa huko, ibada zinarushwa huko, vipindi vya mahubiri vinarushwa huko, mahubiri yanayofundisha madhabahuni yanarushwa huko na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini pia TikTok ukienda unaweza kutafuta huduma.ya.homina. Lakini pia Instagram tunapatikana kwa huduma ya Homina, hayo maneno unayaunganisha na baada ya hapo utaweza kutupata. Facebook tunapatikana pia huduma ya Homina. Kwa hiyo popote pale ulipo ni wasaa wako wa kuendelea kufuatilia hatua kwa hatua ili usipitwe na jambo lolote. Lakini pia yamkini mwingine akaingia YouTube akashindwa namna ya kuipata. Ukiingia Facebook kwenye akaunti ya huduma ya Homina, basi moja kwa moja utazikuta linki nyingi kabisa ambazo zinakupeleka moja kwa moja kwenye ukurasa wa YouTube wa huduma ya Homina. Basi hivi sasa nambari yetu ambayo utatumia kushirikiana nasi ni 0673906907, 0673906907. Mpakwa mafuta wa Mungu Mtume GK Mwansasu tayari yupo katika studio zetu, na kwa sababu amekwisha kuwasili, itakuwa ni vizuri kama ukimsikia yeye majina yake na kuitambulisha huduma ambayo yeye anatumika humo kwenye shamba la Bwana. Mtume Hosana.
Mkombozi amekuja, tunatawala na kumiliki nyumba kwa nyumba, nyumba kwa
Amina.
Kwa nyumba.
nyumba, tunatawala na
Amen. Na
Na kumiliki.
kumiliki. Yaani hili neno ni zito sana
amen.
Mm.
na ni pana sana.
Amen.
Mhm.
Tunaposema tunatawala na kumiliki nyumba kwa nyumba, maana yake utawala na umiliki wa waliookoka huko kwenye mitaa, huko eneo husika.
Na kumiliki. Mm. Mm. Mhm.
Mm.
Mm.
Maana yake kila alipo ambaye ni mwabudu halisi, maana yake pale anadhihirishwa sasa
Mm.
Mhm.
Amina.
kwamba anatawala na
Mhm.
Na kumiliki.
kumiliki. Yaani maana yake hakuna falme nyingine ambayo ina uwezo wa kumuingilia au kumshinda mwabudu halisi.
Mhm. Mm. Mm.
Amina.
Ndio maana ya huu msemo kwamba
Amina.
Mhm.
tunatawala
Na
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 kumiliki.
kumiliki.
kumiliki, maana yake tumeshateka anga.
Mm.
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 Haleluya,
Amina.
Amina.
amina, amina, amina. Nasema asante kwa kunipa hii nafasi ili niweze kujitambulisha. Kweli mimi ni mtume GK Mwansasu, natoka kwenye huduma inayoitwa Homina. Homina ni kifupi cha huduma inayoitwa Hosanna Ministry of All Nations. Hii huduma ni huduma ya kimataifa, lakini ni huduma iliyozaliwa Njombe, ipo mtaa wa Sido, zilipo ofisi za Starter Gospel Radio.
Mhm. Mm.
Mahali hapa ndipo hii huduma ilipo.
Mm.
Tunaposema ni huduma ya kimataifa, si kwamba ni huduma ambayo imetoka Ulaya au mabara mengine au ni mwamvuli wa huduma fulani.
Mhm. Mm. Mm.
Mm.
Mhm.
Hapana,
Mhm.
Mm.
ni huduma inayojitegemea.
Mm.
Imezaliwa Njombe kama nilivyotambulisha, mtaa wa Sido, zilipo ofisi za Starter Gospel Radio.
Mm. Mhm. Mm.
Amina.
Kusudi na lengo kubwa la hii huduma kuwa ya kimataifa
Mm.
Mm.
ni kwamba inaanzia Njombe ikitawanyika sasa Tanzania nzima, Afrika nzima
Mm. Mm.
Mhm.
Mhm.
na dunia yote.
Mm.
Manake mabara yote hii huduma inatakiwa kugusa.
Mm.
Amina.
Kwa hiyo ningependa watu waijue hii huduma kwa namna hiyo.
Mhm. Mm.
Lakini mimi kama mtume ambaye ninaisimamia hii huduma
Mm.
Mm.
nimetumwa na sanduku la agano ambalo linabeba hii huduma.
Mm. Mm.
Sanduku la agano linalobeba hii huduma ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu.
Mm. Mhm.
Hakika kwa ufupi ndo Mungu mwenyewe ambaye amenituma mimi,
Amina.
Mm.
Amina.
ambaye ndiye mmiliki wa hii madhabahu
Mm.
Amina.
inayoitwa Homina.
Amina.
Kwa hiyo katika zile huduma tano ya kitume, unabii, uchungaji, uinjilisti na ualimu, mimi nimebeba huduma ya kitume.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nimetumwa na Mungu kwa kazi maalum kutimiza na kuwakilisha na kuthibitisha mwili wa Kristo ili uweze kujengwa.
Mhm. Mhm. Mm.
Amina.
Lakini nimetumwa na kitu maalum kama mtumwa. Nimetumwa kwa kazi maalum katika hili anga la Njombe.
Mhm.
Nimetumwa kwa ajili ya kuvunja madhabahu za ukoo, yaani kupambana na roho za miungu
Mm. Mm.
ambazo zimeonekana ni chanzo cha kutodhihirika uokovu wa mwana wa Mungu.
Mm.
Kwa hiyo ningependa wale wote wanaotufuatilia, wale wote ambao kwa sasa na huu wakati na huu muda wamefungulia Starter Gospel Radio, wajue utume wangu.
Mm. Mhm. Mm.
Najua watu wa Mungu, ndugu watangazaji
Ndiyo.
Amina.
na ndugu wasikilizaji,
Mm.
Amen.
mtumwa yoyote lazima atumwe na kitu.
Amina.
Kwa hiyo mimi nimejaribu kutambulisha nilichotumwa nacho, kazi maalum.
Mm.
Mimi nichojia, narudia tena, nimekuja kwa ajili ya kupambana na madhabahu za ukoo zile za kishetani ambazo ni chanzo cha watu kuwafanya wasimpokee Yesu Kristo Mnazareti aliye hai.
Mm. Mhm.
Kwa ufupi, watu wasiache kutenda dhambi.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo mimi nimekuja kuwatoa huko ili waachane na dhambi, waachane na hizo madhabahu,
Mhm. Amina.
Mm.
Amina.
ili waifuate madhabahu ya kweli, madhabahu ya Mungu.
Mm.
Amen.
Kwa hiyo walio wengi toka nimeanza hii kazi, naamini wao wanatufuatilia, wanasikiliza vipindi mbalimbali, ni namna gani watu wanaokolewa, ni namna gani watu wanafunguliwa, ni
Mm.
Mhm.
namna gani watu wanaponywa. Kwa nini hii huduma kazi yake ndio hiyo?
Amina.
Amen.
Amina.
Ni huduma ya uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa. Daktari wake ni jina Yesu Kristo Mnazareti aliye hai.
Amina.
Mm.
Kwa nini? Ni kwa sababu shida, dhiki na changamoto ambazo jamii inabeba zinatokana na giza. Kwa hiyo Yesu ni mwana wa Mungu ambaye alitumwa kwa ajili ya kututoa kwenye hiyo mizigo.
Mm.
Kwa hiyo yoyote anayetusikiliza, yoyote anayesikiliza mahubiri ya Mtume GK Mwansasu kutoka kwenye madhabahu Homina,
Amina. Mm.
Mm.
akimbie mapema kwa ajili ya kuifuata madhabahu Homina ili iweze kumkomboa.
Mm.
Kwa hiyo watangazaji, hiyo ndiyo hali halisi ya hii huduma.
Mm.
Hii ni huduma, ni kweli, wala si jengo, wala si dhehebu, wala si kanisa.
Amina. Amina.
Kwa nini nasema?
Mm.
Ibada zake ziko rohoni.
Amen.
Mungu mimi aliyenituma hana dini,
Mm.
Amina.
wala si dhehebu, wala sio Upentekoste.
Mm. Mm.
Kwa kila mmoja ambaye aliyeumbwa chini ya jua kwa mfano wake Mungu, alafu akazaliwa katika mbegu inayoharibika, yani akatenda dhambi,
Mm.
Mm.
huu ni wakati sasa wa kubadilika, kumrejea Mungu katika ile hali.
Mm.
Kwa nini kumrejea Mungu?
Mm.
Mm.
Mungu haumwi, Mungu halali na njaa.
Mm.
Okay.
Amina.
Kwa ufupi, changamoto tunazopitia wanadamu chini ya jua,
Mm.
Mm.
Mungu hana. Kwa hiyo ili ziweze kukuondoka hizo changamoto ambazo unazozipitia unaotusikiliza, njoo upate uokovu halisi kwenye
Mm. Mm.
Amina.
madhabahu ya Homina. Hakika utaona ukikaa katika usawa, ukiona mwana wa Mungu akitenda kazi.
Mhm. Mm.
Amina.
Kwa hiyo kuna hizo aina mbili za madhabahu
Mm.
Mhm.
ambazo mtu lazima uwe nazo chini ya jua.
Amina.
Amina.
Lakini mimi nimekuletea madhabahu ya kweli ya Mungu ambayo inaachilia baraka, sio laana.
Mm.
Amina.
Lakini madhabahu ya pili yenyewe inaachilia laana.
Mm.
Hapo ulipojitafakari, je, umebarikiwa au una laana?
Mm.
Lakini mimi naamini kwa jamii inavyoishi, laana ndo zimejaa.
Mm.
Amina.
Kwa naamini unayetufuatilia, unayetusikiliza, mkombozi kwako sasa amefika.
Mm.
Ibada zetu ni za rohoni.
Amina.
Kwa wewe unayetusikiliza, ondoka mwilini, rejea rohoni.
Amina.
Huku rohoni kuna kitu utapata.
Mm.
Changamoto zote ambazo unapitia chini ya jua zinaweza zikakuachilia
Mm.
Amina.
ukiwa umeshafika kwenye madhabahu ya Homina. Tufungue kipindi, watumishi wa Mungu. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ishiye juu mbinguni. Baba, nasema asante kwa ajili ya hii nafasi ulionipa ya kuwepo kwenye hizi maiki za Starter Gospel Radio, mimi kama mtumwa wako. Naamini hiki ni kibali ulichokitoa wewe kwa ajili ya kupanda hii mbegu ambao ni neno, ambao ndiye wewe mwenyewe kwa ajili ya hawa wanadamu. Naamini hivi vipawa na karama huwa unavitoa wewe Mungu. Wewe ndiye uliyenifanya mimi kuwa kuhani. Hakika nimebeba kila ambacho umekibeba wewe, ambacho ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Kwa nini umenipa hivyo vitu? Nastahili kuviachilia kwa ajili ya hizi roho ambazo ndizo unazitafuta, ambazo zilizopotea. Baba, peke yangu siwezi. Achilia nguvu ya Roho Mtakatifu katikati yangu katika hiki kipindi, kwa ajili ya hili anga la Matalawe, kwa ajili ya hili anga la Sido. Naamini Jehova, peke yangu siwezi. Achilia malaika, kwa kuwa wewe ni jeshi lililo imara ambalo linapigana na lenye ushindi. Naamini Elima hana nafasi. Baba, kila mmoja aliyefungulia hiki kipindi, aliyefungulia Starter Gospel Radio, kamfanye awe na uwepo wa kwako pale ambapo anasikiliza hiki kipindi. Jehova Masia, achilia jeshi lako litapakae kila eneo. Unatambua ibada zinazofanyika tulizo nazo ndani ya huu mwezi, Mungu wa Israeli, ni zile ni ibada za rohoni katika ile kampeni ya nyumba kwa nyumba. Naamini pale walipotulia wakisikiliza huu ujumbe, ni ujumbe ambao unaenda kumfanya mtu aweze kubadilika. Kusudi kubwa ni mabadiliko ya watu, manake wapokee uokovu. Baba, naamini kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kuwa Yesu ni Bwana kwa kupitia ujumbe, mbegu ambayo inaenda kupandwa. Baba, peke yangu siwezi. Achilia nguvu ya malaika wako, achilia uwezo na mamlaka na mafuta na